Haya yafuatayo yamekaziwa pia. Moja, kwamba tusiwe na mikusanyiko siku za Jumatano kwa maana ya maombi ya Jumatano, lakini tusiwe na mikutano ya kufungua Sabato kwenye makanisa yetu na makundi yetu, lakini pia tusiwe na mikutano ya Sabato mchana baada ya rudi makanisani ama kwenye makundi yao. Ni pamoja na kutokuendelea kwa majuma ya maombi. Hatusemi watu wasiwe na majuma ya maombi, lakini tunachosema wayafanyie kwenye familia zao ama kwenye makundi madogo madogo, small groups, lakini sio makanisani na kwenye makundi makubwa makubwa. La zile siku 100 za maombi kama zilivyoelekezwa na makao makuu yetu ya kanisa ama General Conference, maombi hayo yanaweza yakafanyika, lakini kwa njia ya small groups ama makundi madogo madogo. Familia mbili tatu zinaweza zikakaa pamoja zikaendesha juma hilo, na labda tu changamoto ni masomo yametengenezwa nakala nyingi za kutosha, na watu wanaweza wakaendesha maombi hayo hata katika familia. Nchi zingine watu wamenyimwa kukutana kabisa, na sidhani kwamba wataacha kuwa na maombi hayo, ila watakachofanya watafanya kwa njia ya familia. Kwa hivyo yatafanyika, lakini kwa njia ya small groups au makundi madogo madogo.